Baba Liam, calm down.
Do you take me serious wewe?
Calm down, calm down, Baba Liam. Calm down.
Unanichukulianga serious wewe?
Calm down, calm down,
Stop. Ni calm down nini wewe? Sasa wewe shida yako ni nini?
calm down, calm down.
Ni hapana, hizi nguo ni mimi nimenunua.
Usimtoe nguo, usimtoe nguo.
Toa.
Up. Stand up bas.
Acha kulia mama.
Stand up.
Acha kulia.
Lakini hao wasichana wanakosea.
Is your sister or your friend?
Sorry?
You show me Eastern. I can't take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Yes.
Okay, excuse, habari zenu?
Nzuri.
Naomba kuongea na nyinyi dakika moja. Okay, naitwa Suzy, niko pale YouTube and leo niko kwa street, naomba kama mnaweza ni support na subscription.
Of course, I don't see why not.
Hata okay, tuna record mkiangalia huko mbele. I hope you have no issue with us recording you.
Hatuna issue kabisa.
Okay, tuko pale Facebook, TikTok, but sasa naomba tu subscription tu ya YouTube. You see the kind of work we are doing. Kikufurahisha, tell your friends to subscribe also.
Yeah, okay, we will.
Mtani support hata kama ni mmoja wenu sahi.
Hebu niambie jina hiyo page yako.
Naitwa Suzy Vibes. Nakujanga na vibe from the street.
Nice.
By then yeye huyo.
Iko poa. Ni wewe huyu. Tukienda home tuta review.
Mta review. Mkipendezwa na kazi, mrecommend, sawa?
Sawa.
And another thing ningeta, by the way, mnakaa vizuri. Nyinyi ni ma siblings.
Thank
Mnakaa twins.
Siblings? You are married.
So you're a couple?
Yeah.
What do you mean?
This is my husband.
Hey Mungu, guy, baraka ya mvua na baraka tu ya kuniletea couple. Wacha tu niwaambie tu kweli. It's true, tuko pale YouTube na leo tuko kwa street. Kuna mtu tu ameamka akaniambia, "Suzy, you know what? I want to appreciate couples." Singekuja direct, lazima nafanye test tu kidogo nione kama mta subscribe. Imagine you have one subscription. You are lucky winner of 10K.
Wow.
Hiyo ni poa sana.
Hiyo do ni poa.
Ni poa, like ni poa. Can you spare 2 minutes tuongee na nyinyi?
I don't see why not.
What's your name?
I'm Monica Wangari.
Elias Kimani.
Elias Kimani and Monica Wangari. Acha nikuweke ka mic. Mwenye amesponsor hii show mwambie thank you, si ndio?
Sure.
Aha, you say Elias
The Kimani.
Yes.
and Wangari.
And yeah.
Wangari.
Wangari.
Yeah.
Alafu tusonge pale mbele.
Okay.
Oh, mnakaa vizuri.
Hey, asante.
Mlikuwa mnaenda wapi ama mnatoka wapi?
So tumetoka na hii side ya Kikuyu kubuyia mtoto uniform. We are parents.
Oh. Okay.
Yeah.
Tusimame hapa. Director, tuko sawa? Hapo sasa. Tell people to subscribe kwa Suzy Vibes.
Make sure guys you subscribe to Suzy Vibes pale YouTube. Yeah.
And you see the kind of work she's doing.
Yeah.
Na kona goodies.
Bas, akona goodies na ndio tunataka tupate leo.
Hapo sasa. So ningetaka tu kujua journey yenu at the Kimanis. How did you guys mli meet wapi up to date? Unajua nikiwaangalia nilikuwa nafikiria maybe ndio mnakatiana mmepatana pale chini, eh? Aenda akikwambia, "You know what? Hii barabara naweza kununulia tuweke nyumbani kwetu." How did you guys meet?
So you have been together for 6 years. Mi nilikuwa tu nimetoka naenda shughuli zangu kuburn movie. Niko hapo kwa movie shop, ai, as I'm walking after sasa nimeburn movie yangu, nasikia msee ananipat from the back. Kuangalia nyuma, it's my husband. That's how we met.
Hey, was it a first time thing? Okay, but, okay, Elias.
Yes.
Elias, what made you, okay, na nisikia mlikuwa mna burn movies hapo.
Yes.
Of course hakuwa peke yake.
Yeah.
Kulikuwa na tudem tu hapo within.
Yeah.
Why her? Nini hizo so special, we're like, "Ah, this is the person."
So the thing was, niliona udem akikuja kuburn hapo movie, I was like, this girl is really nice. Until my friends wengi hapo wakaanza kusema, "Hey, unaonanga ule dem venye anakuanga sawa nini nini." So when those guys used to lament like that, ikakuwa tu inanitouch kwa roho. Nikajiambia, nyi mnajua aje, nyi semeni, mi nafanya vitendo. I approached her, nikaongea na yeye, though alikuwa anakaa mgumu, but finally ndio hawa sisi.
Fine, ndio ni hapa.
Since that day, miaka ngapi ndo mkaamua, okay, officially let's live as husband and wife?
It's been 6 years na tuko na mtoto wa 4 years, a baby boy.
Eish, guy, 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 guy.
Yeah.
Hamkai kama mko na mtoto wa 4 years.
Yeah. Tuko na katoto.
Wow, congratulations.
Liam, baby Liam. Thank you.
Thank you.
So you have been together for 6 years.
Yeah.
Yeah.
What is the secret? Kwani kwa kina ndoa siku hizi ni kuzuri?
Kwa kina ndoa si kubaya provided you are with the right person. Sasa if you rush and pick the wrong person, utaenjoy ndoa. But if you are with the right person, it's the best place.
It's the best place to be.
Yes.
Ningetaka kujua mtoto anaitwa nani?
Liam.
Mama Liam and Baba Liam.
Sure.
Ningetaka kujua, Mama Liam, wewe kama girl child, ni changamoto gani huwa unapitia kwa ndoa yako and how do you solve them?
Me for me ni finances. Saa zingine napata by then nauzanga nguo pale Roysambu.
Wow.
Yeah.
Okay, unauza nguo za
Ladies.
ladies.
Na nadeal na wote petite, thick. Usidhani ati juu kamwili kako nini utapata nguo.
Okay, yeah. Now you are talking now. Unajua naendanga wanaambia, ah, size yako no, achia jaribu.
Ehe. Size zote ziko, niko nazo.
Uko nazo? I'm gonna promote you. Si nimeona umesubscribe?
Make sure.
I'm gonna promote you.
Bas. Sawa. So napata sometimes naenda pale the whole day sijauza. Si unaona sasa ni challenge. I have to go back to my husband nimuitishe pesa. So that is the biggest challenge.
Okay.
Na mi I handle it by having a supportive husband by my side.
Wow.
Yeah.
Hey, having a supporting husband by my side.
Sure.
Yeah.
And you, Baba Liam, wewe ni changamoto gani huwa mnapitia and how do you overcome them?
Actually changamoto ni lazima kwa maisha. Like we are young couples and tunajaribu sana kujijenga, but so far tumekuwa na challenge with our business juu kumekuwa na issues, tax, kanjo, nini nini, but tunang'ang'ana tu.
Wow.
Yeah,
Mnang'ang'ana as a family.
as a family.
Yeah.
Okay. Ningetaka Mama Liam, where do you see yourself in the next 5 years?
Liam.
Unajiona wapi?
Mi najiona nikiwa na duka kubwa ya manguo. I see myself dressing celebrities.
Ah, like me.
Eh? Like you. Unakuja pale unaniambia niko na event. I dress you.
You dress me.
Yeah.
Wow. I will consider you as my first priority.
Yeah.
Ni sawa?
Yeah.
And you, Baba Liam, where do you see yourself in the next 5 years?
Okay, in 5 years naona tukiwa tumeendelea sana. As my wife has said, tuko na a business ya clothing. So nataka ni support with everything that I have, resources, emotional, kila kitu. Ndio in the future to own a very big enterprise.
Okay. Wow.
Yeah.
We own a very big enterprise.
Yeah.
Nikuulize, ungetaka kuwa na watoto wangapi, Baba Liam? Kwa uwezekano wako kama mwanaume, bidii yako, ungetaka kuwa na watoto wangapi?
Okay, with everything being okay, if you're not struggling ama nini nini, I think kids are a blessings. So siwezi mind hata a five.
Ha? 5.
Siwezi mind hata kama ni five. And you, mama, ni nini kwa he?
Eh, mimi 3.
Ah, okay.
Hey, 5.
Three, okay.
Yeah, 3 niko sawa.
Okay, hiyo decision yenyu wawili. Unajua nyinyi kama parent ndio mnajua school fees ni pesa ngapi,
Eh.
Yeah.
Eh.
uniform pesa ngapi. So
Eh.
Yeah.
you have to sit down, you communicate to their partner. Kama you are capable, hata 10 ni sawa.
Eh.
Si ni sawa?
Sawa.
Alright, ma'am, nataka uangalie ile kamera. Can you advise a young girl kwa kina ndoa kuko vipi? According to you, 6 years si miaka kidogo.
Si kidogo.
Si kidogo. What can you tell them about kwa kina ndoa?
Kwa kina ndoa ni kutamu. As long as you pick the right person na usirush. Don't rush. God's time and the right person. Kuko sawa.
Kuko sawa.
Yeah.
And you, Baba Liam?
Okay, mi chenye naweza sema, watu, if you have someone mwenye unampenda na mko young, it's good muoane, muache kuwastiana time ati kudate nini nini, mpate watoto, muanze familia mapema. Si senye umefika 60 uko mguka ndio unaanza kupata mtoi surely. Yeah.
Ni kweli. Si mngoja miaka tena isonge sana.
Yeah.
When you are young and you are energetic, uko na hii energy, just do it.
Yeah.
Usiogope. Furthermore, if you have a supportive partner, ukipata tu mtu ni mzuri tu.
Usiogope kabisa.
Unajua you can tell.
Yeah.
Huyu mtu aina gani tunaweza enda far naye ama hatuwezi enda far na yeye. Sasa let's assume. Zenye nimesikia mama Lavidavi, I'm learning a lot from you. Let's assume. Upate Baba Liam. Ako tu na kamrembo. Wasichana ni wale wale kwanza wanapenda wenye wako kwa kina ndoa. Anamwambia, "You know what? Like your blah blah. I can keep you. What can you do?"
I know my husband Anajua hawezi. But if that was ever to happen, nitakaa na yeye chini tuongee moja mbili tatu, nielewe why is he doing that? Yeah.
See, you should not be quick to judge.
Yeah. Muongee kwanza, muongee kwanza.
Hebu jua the reason. Ujue okay, ilianza vipi? Mbona ikuwe ni yeye? Kai, hiyo ndio siri walai. And you, Baba Liam, when you have a beautiful wife, jua si wewe unaona.
Si mimi naona.
Kuna mtu tu tule. Mwanaume kwanza, wanaume nao pia nao wanapenda wanawake wenye kwa kina ndoa wamewekwa vizuri. Juu hawataki responsibility. Anamwambia, you know what? Mi napenda height yako, naweza kuweka vizuri, naweza kuweka maisha poa, unaweza fanya nini?
Okay, for me, at first, I'm not expecting such a thing. Juu for the 6 years that I've stayed with my wife, amekuwa supportive, amekuwa everything imekuwa right, na sijaiona anything suspicious. So ikihappen hivyo, at first nitafanya investigation, alafu nikae chini nimuulize yeye mwenyewe. Juu unajua tena watu wengi wako na wivu. Unaweza pata mtu anakuja tu kukuambia kitu hivyo ndio akuharibie.
Akuharibie.
Yeah.
Yaani hii familia, okay, tuseme mshaikosana na mtu wako?
Hey, sisi uko sana. We have arguments once in a while, but haijai kuwa physical. Haijai, yes.
Haijafika na kunini kwa ukuta?
Haijawahi. It has never.
And it will never.
Yeah, thank you.
Amen.
Amen.
Si ndio?
Yeah.
Isiwahi fika hapo.
Isiwahi.
Sasa nataka kuwapea opportunity. Najua Valentine ishapita, but mi husema Valentine is any day, any time.
Yeah.
Watu waache kusema sijui inakuanga tu 14th Feb, no. I want to tell your man something good. Hata asikie, ah, nilijua huyu ndiye the man of the family. Mwambie kitu tu poa.
So my husband, Baba Liam, nakupenda sana and I appreciate you.
Wow.
Yeah.
That's so sweet.
Thank you.
And you tell your wife something good.
Oh, baby. Sitachoka kukuita baby no matter what. You are the woman that makes me work hard. You are source of my joy. I don't know life without you. In fact, get close, I wanna hug you.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Singles is suffering with this cold. Anywho. Sasa mi kuna kitu moja ningetaka kujua about this family.
Okay.
Nimesikia kuna changamoto but you still stick together.
Together.
Sure.
Nikuulize, do you believe in divorce? According to you.
I don't. I don't believe in divorce. Together forever. Mtaachanishwa na nini? Kifo.
And you, Baba Liam?
As my devoted wife has said, it is written, until death do us part.
Part.
Ah, yeah, okay, until death do us apart. Unafanya kazi gani mama?
Nauzanga nguo.
Nimesikia unauza nguo. Na nitakuja kukusupport. And you bro, unafanya kazi gani?
Okay, I am an interior design. Mi ni ule mtu unajenga nyumba yako safi, si tunarembesha. Nyumba itakaa ya matope, lakini ukiingia ndani ni state house. And also I'm a poet, so on my free time ama saa yenye niko outside kidogo, naenda nachapia watu ma poems na inakuwa poa.
Ah, for the first time nimepata na poet. Hebu tuangushie hizo lines.
Oh my.
Eh? Tuko kwa street, angusha.
Lazima ianguke, lazima ianguke.
Hapo sasa.
Yeah. So I love my baby. Na hata kama kumenyesha siwezi muongelesha matope. She's on top. Hata kama hajavalia top. Most of the time yeye huniita my love. Juu there is no any other name yenye inaweza replace. Mi nilimchase. So kama unafikiri utampata, usha lose just in case.
Okay.
Yeah.
Ati sijali matope imefanya nini?
Matope. Hata kama kumenyesha.
Atakuwa kumenyesha.
Sijali hata kama kuna matope. Juu siwezi muongelesha matope. Yeah.
Okay, how do you feel? Okay, nikuulize ukimserve food ama ukimtolea manguo kwa wardrobe, anaangushanga hizo lines?
Ai, nasikianga tu kabisa. Ni yeye. He's the one.
Ni yeye. So the moment umemserve anaangusha ma lines. Vile unaniserve hiyo food mama. Ama inakuanga aje? Inakuanga hivyo?
Inakuanga hivyo. Juu lazima unajua lazima unampampa kidogo. Juu maybe
Mambo, I'm very fine.
Mko karibu? Sawa, asante.
Juu maybe ametoka job amechelewa, unaona hii job yao maybe amepata client hawajaelewana, so for her to forget all that, unamwongelesha poa, unamtupia malines, ana forget all the fatigue of the day, na akifika nyumbani anajua ako the right place.
Wow. Sasa unakasirikanga bro? Ama unakasirika tu naanguza sijui vile nimejaa.
Actually, Mi utry sana nisikasirike, but kahasira kakikuja kidogo nimuone, ishaisha.
Unakasirikanga? Imeisha hiyo.
Imeisha hiyo.
I'm your source of joy.
Yeah, she's the source of joy.
Sawa, I don't want to waste much time with you. Nataka tu kujua umeshika simu ya mpenzi wako?
Mi hushika mara moja moja juu unapata maybe nafaa nilipe bills, maybe kama account number ya shule iko kwa phone yake, mambo za maybe mtoi anataka nini nini, and you see she's a busy woman, so instead maybe nimuulize, ndashika simu yake niangalie. Yeah.
And you, mama, unashikanga simu yake?
Simu yake mi namwamini. So najua hata password lakini I don't see the need ya.
Eish, najua hata password.
Najua password.
Sioni any need.
Sioni, lakini sionangi need. Yeah.
Kama unajua password by the way hakuna need juu nini tu mnafichana.
Nini anaficha. So unaona namwamini.
Umemwamini. Umesave aje mtu wako kwa simu?
My hubby.
My hubby. And umemsave aje?
My wife.
Eish.
Yeah.
Yeah.
Sasa we have a one last challenge. Si umesema my hubby na my wife. Mtanipea simu zenu. Nikipata message hivyo, then I send you that 10K.
Wow.
Si ndio?
Wow. Here.
Hii pesa yangu kwani leo inaenda jamani?
Hii imeenda.
Bibi, hebu mfungulie hii simu.
Hata ni mimi namuunlockia. There you go.
Mungu, mapenzi eh? Eh? Kama hii exactly. Guy, okay. Hii 10K mtafanyia nini?
What do you think?
I think since she's the manager of the house, yeye ata manage. Yeah. And from the way tumekuwa na yeye, nikimpea pesa huwa ana manage vizuri.
Oh.
Yeah.
Okay. My wife. Let me search jina. Acha nione kama kuna mtu ameseviwa sweetheart. Unajua nikaweza pata umemsave sweetheart, ampati hiyo do.
My wife.
Okay. Babe.
Loyal.
Love. Who is Sharon? Hi, hello. By the way, I love your voice. Thank you.
Actually, Sharon ni one of the auditors penye nilienda kuperform my poems. So she was like, in fact my wife anamjua. So unakumbuka ule video editor mwenye nilikuwa nakwambia?
Oh, ni anaitwa Sharon.
Anaitangwa Sharon.
Okay.
Yeah.
Yeah, thank you.
Unlock here. Unlock.
Ati siwezi mind matope.
Siwezi mind matope. Juu hizi niongelesha matope.
Hey, hiyo nayo ni kadi. Mama Liam mwenyewe.
Ndio huyu.
Mnaishi area?
Si mbali na hapa.
Oh, it's a walking distance ama?
Yeah.
Okay. Hii simu yako nayo si inajilock. Inajilock after 30 seconds. Ama
Ni kuzoea mwenyewe.
Mama ni pale kazini lazima in case usahau, mtu asipite nayo.
Kabisa.
Sawa basi. Aha. Pesa tunawekea nani?
Ekea madam.
Hata alikuwa ready kusema tuwekee wewe.
Ekea madam.
Sawa. So before I send you the money, naweza advise bwanako kidogo. Dakika tu moja.
Sawa.
If you don't mind.
Sawa.
Is it okay?
So, Baba Liam, I was searching jina vile tu nilikuwa na search yako love, love baby baby. Nimepata kuna mtu ameseviwa City Council. Hi, you promised that sitabomolewa soko but you lied. Mbona? I'm very sorry about that. I didn't keep my promise, but I want you to know that I tried my best. After all I have done for you, I even went to an extent of giving myself to you. I know you were trying your best to keep soko, but singewacha duka yako pekee ikiwa imesimama. Mbona and you promised me. Ningekuwa suspected mbona soko yako ndio the only one imesimama. And you know I'm pregnant.
Hebu achia hapo kwanza.
Yes, I know. What's your plan about the baby? I will take care of the child. Don't worry. I love you. Love you too.
Hii ni simu ya bibi yangu. Na simu nimetumiwa. You mean anaongea na mtu mwingine?
Okay, ni City Council. Hebu angalia namba, maybe ni yako.
Hapana, hii si namba yangu. Hey. You mean zile biashara yetu yenye imebomolewa Roysambu, my wife alikuwa na some hidden agenda behind it.
Don't know.
Wangare. Wangare. Hizi ni nini?
Kwani tena ni Wangare si baby?
Wangare, wacha kwanza na mambo ya baby. Hizi ni nini naona? Unaona umesave mtu City Council, mnaongea mambo ya ile soko yetu yenye iko pale Roysambu penye unauza manguo. Si ndio hii umeandika hapa? Kumbe hivi venye nitulie nini? Surely baby. Yaani venye tunang'ang'ana hivi ati duka imebomolewa, kumbe ulikuwa na mipango zingine. Si hivyo ni nini?
Looks like.
It is not it looks like, na naona hapa hivi kwa text. Yaani mtu mpaka anakuambia I love you, unamwambia I love you too. Mpaka uko na mimba yake ya mwezi moja.
No, Baba Liam, calm down.
Do you take me serious wewe?
Calm down, calm down, Baba Liam. Calm down.
Unanichukulianga serious wewe?
Calm down. Sio hivyo.
Ni calm down nini?
Calm down.
Ni nini ibomolewa?
Si kuna duka yetu imebomolewa pale Roysambu na yeye amekuwa akiongea na mtu mpaka anafanya tabia mbaya naye huko ndo isibomolewe.
Calm down.
Mimi nang'ang'ana na kulipia rent na stock.
Calm down, calm down,
Ni calm down nini wewe? Sasa wewe shida yako ni nini?
calm down, calm down.
Ni calm down nini?
Calm down, calm down.
Ni calm down nini?
Tulia.
Sasa hizi ni nini
Usimpige, usimpige,
Tulia.
unanifanyia wewe?
usimpige, usimpige.
Hebu kwanza achana mimi. Hata huu lazima leo ni mdiscipline.
Usigoja, ataongea.
Chill.
Hebu simama.
Mbona mnafanyianga wanaume hivi? Mimi nang'ang'ana na jinyima kila kitu ni kusupport. Na wewe kazi tu ni kulala huko na wanaume.
Sio hivyo, sio hivyo. Baba Liam, tulia.
Nitulie nini?
Tuongee nyumbani.
Tuongee nyumbani nini?
Tuongee nyumbani babe.
Tunaongea nyumbani nini? Mbona tusiongee hapa?
Si
Huyu mtu ako wapi? Huyu mtu ako wapi? Hebu kwanza mpigie simu. Utampigia simu?
Ako
Ako wapi? Utampigia niongee naye? Sasa hii ni wacha kujifanya unalia.
tulia, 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 tulia.
Hujalia nini? Nitulie nini?
Aki, I can explain.
Nitulie nini?
Sio hivyo.
Unaweza explain nini?
Watch, goja atakuexplainia, lakini usimrushe, atakwambia tu kweli.
Anani explainia nini? Hapana, hakuna kitu ya kuni explainia. Unani explainia nini? Nini sijakufanyia wewe? Nini sijakufanyia? Nini sijakupea? Ndio unaenda huko kulala na wanaume wengine huko. What have I not done for you?
You've done everything, but
Hivi ndio unanishukuru? Hivi ndio unanishukuru Mama Liam surely?
tulia, tuende tuongee kwa nyumba. Hapa ni kwa barabara.
Yaani mimi naongea na mamako, tunapanga venye nitaenda kwenyu.
Hapa ni kwa barabara.
Barabara nini? Wewe si mlikuwa naye huko?
Tulia, tuende tuongee kwa nyumba.
Wewe ukiwa naye huko ulikuwa unaona aibu?
Tulia, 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 tuende tuongee kwa nyumba. Sio hivyo.
Hakuna nyumba tunaenda na wewe. In fact, toa hii.
Wait.
Toa.
Usimtoe nguo, usimtoe nguo.
Hapana, hizi nguo ni mimi nimenunua. Toa.
Usimtoe.
Toa hata hizi viatu. Toa.
Ah, wait. No.
Wait nini? Ni wait nini? Mimi na huyu mimi nitaua.
Tulia Baba Liam, tulia. Tulia, tulia, tulia.
Baba Liam,
Nitakuua leo wewe.
Tulia, tulia, tulia,
wachana na yeye, wachana na yeye, wachana
Huyu leo mimi nitaua
tulia.
na yeye.
huyu.
Sasa unamuua kwa nini?
Tulia, tulia.
Wewe unajua vitu ngapi napitia sister yake?
We, ni nini ni okay, shop ya Roysambu ndio unasikia imebomolewa.
Imebomolewa na tulikuwa hadi tumepewa notice. Nikamwambia venye tu tuliset hiyo biashara ndivyo Mungu atafungua milango tu set ingine. Yeye anaenda huko amedanganywa na mtu wa City Council. Sijui atamfanyia nini mpaka ako na mimba. Sasa hii mimba mimi nitafanyia nini?
Is it true you're pregnant?
We na niuongee, si ati unafikiria umeulizwa.
One month.
Huyu msichana mimi nitampiga haki. Si uongee wewe.
One month.
One month. Ulikuwa umeplan kuniambia? We, si uongee ama ongea, nitashinda hapa.
Usimpige.
Wait, tulia Baba Liam, tulia. Tuongea kwa nyumba.
Nitulie nini? Kwa nyumba nini? Ulikuwa umeplan kuniambia uko na mimba ya mtu mwingine?
Susi.
I'm talking to you. Ulikuwa umeplan kuniambia uko na mimba ya sasa hivi unaniambia unataka pesa za nywele ndio nikutengeneze ukae poa, hao wanaume
Ni hivyo.
Wachana na yeye, wachana na yeye.
wakuone. Si ndio?
Ni
Eh?
Wachana tu na yeye. Unajua hata ukimpiga kuna kitu tunasolve
sawa.
Sikia, wewe umenisaidia sana.
hapa.
Wait, wait.
Mwe Mungu amekutuma. Mtu ananiambia nipe pesa ya nywele nikutengeneze hao wanaume waendelee kukuona, si ndio? In fact, I'm done with you. I don't wanna see you again. Na ukuje utoe upate nguo zako zote nimetoa nje. Na napigia mamako saa hii. I won't tolerate this nonsense. Unalia nini?
Baba Liam.
Baba Liam nini? Unaniita Liam ni wangu kwanza.
I can't.
Liam ni wangu.
Liam ni wako.
Nitajuaje ni wangu kama uko na mimba? Nitajuaje Liam ni wangu?
Liam ni wako. That's a guarantee. Liam ni wako.
Siwezi kuamini in anything. Unaniambia nataka pesa ya nywele, pesa ya nywele, pesa ya nywele ndio nikutengeneze hao wanaume wa kuona.
Wait.
Toa hizi viatu. Toa hizi. Hata hii longi toa.
Sikiza Baba Liam, Baba Liam tulia.
Ah, hii longi toa.
Usimtoe nguo, usimtoe nguo.
Tulia, tulia.
Usimtoe nguo tafadhali. Ni sawa?
Usimtoe nguo kwa barabara. We can talk.
Usimtoe nguo kwa barabara.
Tuto.
Hii simu nani amekununulia hii simu?
Ni wewe ndio ulinunua, sijakataa. It's you.
Ukapata nguvu ya kuongea na wanaume, si ndio?
It's you my husband. Ni ulinunua.
Ikakuwa ni tiketi ya umalaya.
Ni ulinunua.
Wachana na yeye.
Hii ndio tiketi ya umalaya, si ndio?
Ni ulinunua.
Wewe unajua wasichana wangapi wanataka bwana mwenye anawasupport na wewe tu hapa ni umalaya.
Baba Liam, nimekwambia utulie, tuende tuongee huko.
Utapata vitu zako nje. I don't want to see you again. Toa hizi viatu. Toa hata hizi viatu sikuachii. Toa.
What? What?
Sasa ukitoa viatu na usimtoe nguo.
Hata hii trouser.
Sasa unatoa viatu uende nazo utazivaa?
Acha niende nazo, hata irinie nikatupe huko. Mtu kama huyu hafai hata kukuhurumia. Look at you. After all things nimekufanyia. Yaani mimi nakufungulia duka Roysambu. Tunaambiwa itabomolewa. Kila mtu hawa watu wote walilala na wanaume ndio wasaidike. Mbona wewe? Kwani how cheap are you? Oh babe, nipe pesa ya nywele, oh ndio utengenezwe hao wanaume wakuone, si ndio?
I don't want to ever see you again.
Baba Liam, wait.
Usiniite, unaita nani? Wait, what?
Nipe mic yangu. Sasa juu umeenda wapi?
Young lady, thank you. Mungu akusaidie sana.
You're welcome.
Umenisaidia sana. Singeijua vitu kama hii inanifanyikia. Wewe ni Mungu amekutuma. I don't want to see you again in my life. Yaani una support mtu kila kitu alafu ni kucheat. Hebu niambie bro. Una support mtu alafu hapa tu ni kukucheat. Mimi nimemwekea bizu huko Roysambu. Anaenda kulala na City Council ati ndio isibomolewe. Hebu niambie bro, mimi nimeng'ang'ana yangu yote. Unashinda ukiniambia unataka pesa ya salon.
Wachana na yeye. Si ni hivyo, si umebeba vitu zake, si wachane na yeye.
Ni painful manze, ni painful.
Nisijakata, lakini mbona unampiga?
Ni painful. Ati yo unataka pesa ya nywele, utengenezwe hao wanaume wakakuone. Na unaenda kupigia mamako, utapata vitu zako zote nje. Uende. Hata Liam si mtoto wangu. Bro, inauma man. Mtu ako na mimba ya mwezi moja. Na hawezi kuambia isipokuwa ni huyu madam msingeijua. Wewe toa hata hii longi.
Usimtoe nguo.
Toa.
Usimtoe nguo. Si umechukua viatu? Usimtoe nguo.
Stand up. Stand up بس.
Acha kulia mama.
Stand up.
Acha kulia.
Lakini hao wasichana
Is your sister or your friend?
Sorry?
wanakosea sana.
Your sister?
Yes.
Wachana tu na yeye.
Stand up.
Amka mama. Amka. Pole. Life inakuanga hivyo. Sijali. Pole.
Sasa ameenda na viatu wapi?
Nikisimpee viatu. Amekuja mko na gari ama?
Nitambeba na yetu. Acha kulia mama. Sawa? Acha kulia.
Mko na gari? Alikuwa amekuja miguu?
Walikuwa na bwanake, wametoka kununua uniform ya mtoto.
Oh, walikuwa naye. Na shida imetokea wapi?
Sasa amepata ako na mwanaume wa City Council, wamelala na yeye na ameshika mimba. Acha kulia mama. Sawa? Pole.
Na ni nani amemwambia wako na yeye hapo? Amejuaje?
Sasa si tunafanyanga loyalty test. Sasa si tumepata message. Pole.
Ameenda wapi?
Kwa si mbaya, ameniambia si mbali na hapa. Tampeleka, acha kulia. Ha? Ameniambia si mbali na hapa, ni walking distance.
Si mbali. Angenipatia na phone, amempatia, amechukua phone.
Hiyo ni story wanaweza maliza wao wenyewe.
Ameenda mpaka na phone.
Hadi simu.
Anasema ndiye alinunua.
Wanaishi na yeye?
Ni bibi na bwana.
Na ni nini ujinga?
Na wako na watoto?
Kuna mtoto mmoja.
Sijali. Life inakuwa.
Ni life. Pole. Sawa, utakuwa poa. Nasikiaje? Usitoke hapo.
Amejuaje bwana yuko yake? Lakini
Tumepata message.
okay, si obvious wanga kama ni bibi na bwana, si wanga wanapatana tu. Na anasema si yake kwa nini?
Huyu dem alibomolewa, hizi shop zimebomolewa Roysambu, anakuanga na shop huko. Sasa alidanganywa na mtu wa City Council haitabomolewa. Si wakalala na yeye na imebomolewa as we talk. Na amemwacha na mtoto.
Yeah. Lakini wanaume wanakuanga aje, wanajifanyanga aje? Hata yeye sasa anataka kutuambia huanga cheat.
Sasa hatujapata message, so hatujui kama amedelete.
Mwambie atulie tu. Okay, hizi vitu zingine kuna mistake.
Okay, mko job ama message amejua aje?
Hakuna mtu anakuanga perfect.
Sielewi.
Sasa okay, ukienda kwa YouTube utaona tunafanyanga mambo ya loyalty test.
Oh,
Sasa tunapeananga zawadi tukipata if you are faithful to your partner.
okay.
Si wakakubali tu.
Tunaenda through the phone. Sasa tumetype jina Love ikaleta huyo mtu.
Oh, ni kama hizi unapatangananga kwa nini kwa barabara unapata demu na chale.
Oh.
Ni nyinyi?
Eh.
Jesus. Guy.
Sasa ukiwa na mtu wako ukitaka kujua kama ako faithful, si unakuja tunakufanyia loyalty test.
Kai, mimi kama ni mimi singekubali.
Kwa nini?
Siwezi kubali.
Mimi siwezi taka.
Siwezi taka kukosana. Siwezi taka kujua kama venye anafanya.
Hebu nikwambie, sisi tuko job. Alafu unaona hii kazi yetu tunafanyanga. Unaenda you are, yani uko, oh, do I use this name? Wewe hauko huko, let me use huko huko. Okay, ni client.
Mtu anaweza kutumia ma message zingine hadi wewe ushangae.
Umeenda kutafuta client, anakuitisha namba, anataka vitu. Anaanza kukutext vitu mbaya mbaya. Hebu niambie ukipata message kama hiyo, maybe kama bwanangu apate kama hiyo na mimi sijui, hata si huko huko. Si unaona unaharibu boma?
Mtakosana, mtakosana.
Na mimi sasa mimi hata sijui story, lakini amepata message, nitafanya aje? Na ni ya kazi. Unaona? Kwa mimi kwangu siwezi taka, juu ni job.
Lakini vizuri. Okay, as in mnafanya kazi poa ili mtu watarudiana, yes, lakini sasa watakuwa
Ni kazi poa lakini
Watarudiana maybe hasira
sawa.
watarudiana, lakini
ikishuka watao nini.
Watakuwa sawa.
Namuelewa tu ni hasira. Hata mimi nikipata inapanda, but at the end of the day
ni hasira.
Atashuka, utaenda ufikirie uone kuja chini.
Si hata nini tu.
Atatulia.
Ah, hiyo kitu ataenda asolve.
Watasolve baadaye.
Atasolve wenyewe tu. Sasa hata ukijaribu
Mimi kama mi siwezi. Okay, mi naweza but mimi siwezi juu. Unaona kazi yenye nafanya. Msee maybe amechukua contact yako, intention yake si kununua vitu. Yeye anataka tu anaanza kukuseduce nini nini.
unaanza kuita sweethearts.
Alafu bwanangu apate na mimi hata niko innocent.
Hakuwa si mtu understanding.
Mi kwangu niko innocent lakini amepata text kama hiyo.
Ndio hiyo sasa.
Wow, mi siwezi taka.
Acha watatulia.
Atatulia.
Watatulia tu.
Hiyo watasolve tu wao wenyewe.
Wanajua vile huwa anasolve vitu zao.
Sasa hii lazima mtu akasirike. Lakini mtu anakasirika ukienda peke yako.
Kwani mnafanyanga hadi test?
Si message zimesema.
Oh, ni message imesema.
Si wana
Si unajua anachukua
Oh,
communicate.
simu yako, alafu anachukua ya huyu.
ama ni kumdanganya.
Anakuuliza huyu ni nani?
Si unaweza mdanganya, uko na ball.
We don't know.
Ai, hapana.
Sasa hatujui. Hajaniambia story yote.
Ai.
Nataka kujua kama ni ukweli ama anamwekelea. Sijui kama ni huko bado anataka kuvuna pesa, we don't know. But message inasema ako na mimba.
Haiwezi kuwa ikidanganya.
Sikia huyu.
Sasa anaweza kuambia tuko na mimba na una.
Ni kweli.
Aje?
Mimi naweza kudanganya niko na ball na sina.
Wewe unaweza.
Mimi naweza, mimi dem.
Lakini sasa nikiona kwa message nikiona message unadhani mimi nita
Naweza, maybe it depends. It depends after what. It depends.
Yes, sasa ndio nilikuwa nataka kujua.
John, hebu nikwambie this is life. Oh.
sasa ndo nakwambia wewe unaweza ndanganya, wewe unaweza niambia uko na boy.
Maybe tunaweza kuwa tuna date. Na sina.
Lakini kwa message nikiona umeandika vitu fulani na ilikuwa abruptly, kuna venye unaweza niambia.
Inaweza kuwa ni uongo. Hapo ni understanding. Hapo ni understanding. Lakini
Kuniambia unaweza niambia ni sawa.
kai.
Juu siko sure, lakini kwa message hiyo ni kitu written, hiyo ni evidence.
So ni hivi unaamini?
Uongo. Mimi naweza kuwa nataka pesa kutoka kwa huyo msee.
Si ati na support huyo jamaa manani. Mimi naongea tu hivyo nikiwa 50-50.
Anaweza kuwa hivyo, si definitely anafaa anako na hiyo right ya kuwa upset.
Ai.
Ako na right.
Sasa hebu jaribu uende uambie ka husband yako uko na mimba na si yake. Uniambie kwanza kitu yenye anaweza fanya. Mtakosana hapo. Wewe una expect ati aone kama ati unamdanganya. Hata kitambo umwambie unamdanganya mtakuwa mmepigana.
Sasa ameenda wapi?
My phone number. No, your phone. I'm using it to record.
She's on business. Kai.
Maybe haelewi. Anyway, wataelewa. Wataelewa.
Okay.
Na simu ya Chali ilikuwa too clean.
Yake nimetype, nimeretrieve, hakuna kitu nimeona. Nothing.
Naona venye tunakuanga straightforward.
Straightforward.
Hebu kuja tukusaidie hata mtu wako.
Ama wanajua kucheza. Unajua kucheza kwanza wewe.
Siwezi mleta.
Na huko.
Mlete tuone.
Juu tutakosana tu hiyo wakati.
Hawezi. Mimi kama hii yangu ukiweza fungua saa hii unaweza potea tu na
Sasa ukijua uko hivyo usitupe simu yako, si ndio?
Na mimi siwezi jaribu.
Jesus.
Mama Liam, ukoje mama?
Malizana na yeye si twende.
Jesse, nipe maji. Msaidie na maji.
Mimi nilikuwa naona kama ni mchezo.
You showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.